Mechi
La
Leo tena kwa penalti.
11 umeshinda kwa penalti.
la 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 la.
Godi leo chinja
Uko
Sikia sauti yake.
unapochinja.
wapi nikufate?
Ubaya ubwela, ubaya ubwela.
Niambie nipajue.
Mechi 11. Mechi 11 ndo
Godi
Ehe.
anashinda hii mechi ya leo na tena kwa penalti.
tena kwa penalti.
Fanya sherehe mwanangu, shangilia, shangilia.
Sio leo.
Na vigoma washapiga
Shangilia.
Mimi
vigoma.
Shangilia.
sasa hivi ninachokitaka tucheze mechi ya watoto wachanga na nyinyi.
Mechi ya toto
Amtoki.
Wachanga inawezekana huko mnapaweza?
amtoki. Amtoki.
Amtoki.
Huko mnapaweza?
Amtoki.
Tunamuona Mo anaenda Bunju kila siku.
Huko mnapaweza?
Bunju kule kuna vitoto mpaka vya miaka 2.
Oya, kiumeni hatuwezi. Kikeni hatuwezi. Tunasubiri au tuweke za wajawazito.
Ya mashabiki.
Wale.
Nafuu ya mashabiki kabisa.
We mashabiki tushakanda sana juzi Zanzibar tumetoka kwa kanda tena.
Amna, lazima uwe na furaha.
Mnataka mechi za watu gani?
Lazima uwe na sherehe kama hivi.
Oya, sasa hivi madunduka hawana chaka.
Kwa sababu tumewapiga mpaka wanalilia Simba Queen wanapendelewa, Simba nini wanapendelewa.
Katika siku, katika hawa tumewa surprise.
Fanya sherehe, fanya sherehe, fanya sherehe. Ni ruksa yako kufanya sherehe. Endelea na sherehe yako.
Sawa, hawa leo tumewa surprise. Wamekuja wameshazoea miaka yote kwamba wamekuja miaka yote wamezoea kuona Young Princess wanaweza wakaifunga. Sio katika hii miaka ya karibuni tushafunga sio mara moja wala mara mbili. Lakini imetokea kwamba wamebomoa kikosi chetu. Unajua walivyomchukua Precious, wakamchukua na Amina Bilali. Hivi wewe unajua Amina Bilali ana umri gani? Amina Bilali anakuzaa, haki ya Mungu, Amina Bilali ni mkubwa hatari. Hivi wamemchukua Saiki, wamemchukua na yule Precious, wakajua hawa wana uwezo wa kutufunga sisi. Sisi ile timu tumeisajili tukaihifadhi chimbo.
Ni kwa sababu umetufunga kwa penalti.
Yule striker mwenye bleach umemwona? Ukisikia Yanga Princess imeshinda 17, unajua yule kafunga 18. Yule leo hajaweka tu. Kama move ya kwanza umeona iliyosababisha ile kona, yeye ndo kasababisha. Yaani yule ukisikia Yanga imeshinda 8-9, unajua 5 kapiga mwenyewe.
Umemwona Fat Dance alivyokuwa analamba nyasi?
We huko ndo usiseme.
Ni mtu mmoja ambaye yani yule wamemwekea wachezaji watatu.
Feti Densa alikuwa leo
Sawa.
Nyasi kalamba jalamba.
sasa beki.
Wanapita upande wake lakini bado ameshindwa kupita.
Beki. Kalamba nyasi mara ngapi?
Unaona?
Feti Densa.
Kawaida kwa mchezaji.
Alafu pia mimi
Kalamba nyasi mara ngapi?
Hajalamba nyasi
namtetea Feti Dancer kwa
Yaani leo
kwa sababu
sababu
ilikuwa huruma kwa Feti Densa.
wachezaji wa kiwango sana.
sisi wachezaji wetu kwanza walikuwa sio wamezuiliwa.
Feti Densa. Wamezuiliwa na nani?
Vibali vilikuwa vipo. Wewe line up ya timu umeangalia.
Wakati nyie kipindi cha kwanza mmekula goli dakika 20 mmeingiza timu nyingine.
Line up umeangalia. Sasa vibali angalia line up kwenye kikosi cha kwanza.
Dakika 20. Oya, nyie mmevaa sababu ngapi kwenye kipindi cha kwanza?
Maana vimepatikana baada ya mpira ushaanza.
Dakika 45 haijaisha.
Dakika 40, baada ya dakika 40.
Mmefanya hesabu 8.
Baada ya dakika 40.
Dakika hii moja.
She, si tulikuwa wachezaji wote kina Shinkangu alikuwa yupo, kina Shinkangu ambaye tuna striker wetu ambaye anafunga magoli.
Oya. Nani? Kwa walocheza sio Simba.
Nini? Ni wa Simba lakini hata wewe una kikosi chako cha kwanza.
Hawawezi. Sasa mmewafungia
Mbona wao wanamtegemea mchezaji mmoja?
Wachezaji nani na nani alikosekana kwenye kikosi chako?
Nani tumemtegemea mmoja?
Alikuwa Precious, alikuwa yupo.
Yanga imeshinda leo.
Alikuwa
Lakini wote waliingia.
Tumemtegemea mmoja. Yanga imeshinda.
Corazon alikuwa yupo.
Lakini waliingia.
Imepigwa 5
Shinkangu alikuwa yupo.
Waliingia.
3 ngapi?
Wachezaji sita, hicho ndio kikosi cha kwanza.
Lakini wote waliingia.
Kwa mimi namwambia Godi kwamba wewe umeanza kuboresha timu. Maana yake mimi nishakutesa sana.
Mimi nimeboresha vipi wakati nimekutoa?
Mimi sasa mechi
Mechi 11.
Oya, kesho
11.
Hapa ndo kajitahidi kidogo kuboresha timu yake.
nyie mechi yenu kesho kutwa mnacheza saa 7 mchana ujue.
Alafu sasa wewe usichoe kuelewa.
Mechi yenu ya kesho kutwa mshindi wa tatu mnacheza saa 7 mchana.
Huu ulikuwa ni mtego ujue.
Sasa sikiliza.
Hawajui tu.
Oya, mtatufunga wapi? Kwa sababu hapa ndo chaka lenu ujue.
She, huu ni mtego. Tarehe 19.
Kichaka tumekifyeka.
Tarehe 19.
Oya, sasa jamani, tunaendelea kufyeka vichaka.
Tarehe 19.
Tarehe 19 Malalamiko FC tunakuja kuwaongezea malalamiko.
Tumefyeka hichi kichaka, tumekifyeka. Kile kichaka cha kwamba CAF Champions League wana pointi nyingi tumekifyeka.
Tarehe 19.
Kiko wapi?
Chaka kilichobakia sasa hivi
Simba iko poti namba 1.
VAR.
kilichobaki
Acha mambo yako. Simba iko poti namba 1
VAR.
poti
hiyo.
Yaani wewe ni VAR yetu.
namba 1 shirikisho.
Sasa kumbe mimi ningekuwa Champions League
Hii ni VAR yetu. VAR ya kwetu hii hapa.
Poti namba 1 shirikisho.
usingeshika namba 3. Yaani wewe kwenye poti namba 2 umeingia kwa sababu Simba hayupo, Wydad Casablanca hayupo, ndio maana wewe umeenda kukaa poti namba 2.
Sasa shirikisho poti namba 1. Poti namba 1 shirikisho. Oya, sasa hivi tunataka mechi ya watoto.
Mimi ningekuwa Champions League ungekuwa namba 5 huko wewe.
Tunataka mechi ya watoto, yani wale wachanga changa wanaotamba tamba wale, au hata mechi za machiba.
Kutoka Muhimbili wale.
Mwanangu
Machiba wa Simba na machiba wa Yanga.
Tarehe 4 siku ya Ijumaa.
Kwa hiyo Simba mmeshindwa kufurukuta leo.
Sio tumeshindwa kufurukuta. Wewe mwenyewe umeona tumecheza mpira mzuri.
Dakika 90 kimya.
Dakika 90 zote tumecheza mpira mzuri kabisa.
Mmekaa kimya.
Baada ya kupoteza ile goli
kima gani wewe?
Dakika 90 kimya.
ndani ya dakika chache, kweli tukaanza kucheza mpira mzuri.
Umeona Vivian Corazon ameenda kupiga mwenyewe kazibadilisha hiyo, hujaona?
Kocha akaona matatizo yake, akaamua kufanya sabu.
Baada ya kupiga wote mlikuwa mmelala.
Amefanya sabu, mpira umetulia. Pressure kwa wachezaji imepungua. Watu wamecheza mpira mzuri.
Wamelala, wamelala, wamelala madunduka.
Yote kwa yote tunamshukuru Mungu. Tunaenda kuangalia makosa yetu tumeyafanya wapi.
Yaani ile Yanga Princess mchezaji ni mmoja tu, lakini yule Aziz Ki tu.
Ila tunachowasihi
Mnamtaka tena?
Aziz Ki na tunaweza tukamchukua.
VAR zetu.
Mnamtaka tena?
Asha Baraka si upo kule?
Mnamtaka na yule?
Asha Baraka yuko kule.
Mnamtaka na yule?
Sisi tuna wigo mkubwa.
Sitawapa tu. Yaani kama mnataka sitawapa tu.
Pesa sipo.
Ila sasa hivi ni mwendo wa kuwakanda.
Mo pesa inacheua.
Na hiyo tumewaambia kibwana matokeo. Nani huyo?
Huyo atakuwa Ngogwe huyo.
Kolo.
Ngogwe. Ngogwe. Bitu ujue tena.
Bwana, sikiliza nikwambie.
Sogea huko, sogea kwako, sogea kwako.
Twende huku, twende huku Kolo, hamna kukimbia.
Limeingia mangapi?
Ali na goli.
Goli moja imeingia.
Lipi?
Na huwezi kuliona kwa macho ya
Goli moja imeingia. Huwezi
Limewapeleka wapi?
kawaida.
una macho madogo,
Goli gani?
Huwezi
huwezi kuona.
Limewapeleka wapi
kuliona
Goli gani?
goli moja?
Huwezi kuona.
kwenye macho ya kawaida, huwezi kuona goli humu.
Limetupeleka kwenye penati.
Wao umeona yule Diarra kike umeona?
Kwenye penalti. Na maana tungekuwa tumefungwa
Yule Diarra wa
Yule
tusingefika penati.
Yanga Princess.
ndo shati kabisa.
Eh?
Yule ndo shati kabisa.
Ole Diarra nyani, kuna moja kaondoka nayo mazima.
Zungumza ukweli blaza.
Yule shati kabisa yule.
Ah, zungumza ukweli bwana.
Mimi nakwambia.
Madunduka leo atunze.
Sasa tumemfunga kwenye, unajua wewe ukiangalia wale wachezaji ambao sisi tunajua wanapiga attempt.
Zungumza ukweli.
Leo ukiangalia, yaani tumewaigiza
Sikiliza nikwambie,
Kuna watu waliahidiwa
tu kwenye mchezo.
huyu uchambuzi wake
500,000 kule na huyo bwana. Sasa sijui wamepewa wale watu tunawatafuta, wamepewa hela zao.
500,000.
Na wewe uliwaahidi watu 500,000, uliwapa hela zao?
Huyu anaongelea mechi ya Madunduka na nani na Azam, si ndio?
Na Azam.
Ya Zanzibar. Mimi niliwaambia hivi.
Sawa, Malalamiko FC, Malalamiko FC umetoa pesa.
Hiyo tutakuja nayo, hiyo tutakuja nayo. Tumaliza nayo.
Malalamiko FC umetoa pesa.
Huyu si ndo anataka mimi hela ninayo.
Hiyo tutakuja nayo.
Hata mtaka
Hiyo
Wako wapi wale watu?
mimi hela ninayo.
Malalamiko FC umewapa
tutakuja nayo.
Mimi hela ninayo, mimi naweza nikakupa hata wewe.
wale watu pesa?
Unajua mimi pididi kweli
Godi hiyo iache.
Umewapa?
kweli.
Sio Didi.
Au tuwape hela?
Na Madunduka mimi kuwapa hela sio shida.
Pesa tunayo. Pesa tunayo.
Kwa hiyo hiyo godi tutakuja nayo. Hiyo interview tutaifanya nayo.
Hiyo tutafanya nayo.
Sema mnataka shilingi ngapi?
Tumalize.
Haina shida. Umemwambia kasi asema tulia, hiyo utafanya nayo.
Nyinyi wasitoroke, mbona
Uhakikishe pesa kawapa.
Ngoja
Pesa
wanataka kuhamisha mada?
mimi nawapa uchambuzi wa mechi ya leo.
uhakikishe kawapa.
Hawa Young Africans tulivyokuwa tumefanya usajili wetu kimya kimya. Maana ule usajili ulikuwa kimya kimya. Na wale walikuwa sio wa vitisho kwamba tutakutisha uje ujiandae kumuonga refa au ujiandae kumuonga kibendera. Ujiamini tu kwamba timu unayo, ucheze na Yanga uwanjani upigwe. Baada ya game kuanza kuatia chuma Edna Mourinho kocha wa mpira. Sababu ujue leo katika kitu ambacho amezalilika kakaangu Musa Hassan Mgosi, striker wa muda wote. Kazi alichozalilika nacho leo ni kufungwa na Edna Mourinho. Yaani Mourinho kamkanda goli mapema afu akatia vyuma pale Mikel Obi kati ya ndani. Kuna wewe umeona ule midfield wa Yanga kama Lidia Ucho, bonge la jitu. Ambaye ndo alifanywa sabu ndo Madunduka akapata goli. Oya. Lilifungwa container fulani hivi. Walikaa kimya kuanzia hiyo dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90 wanakoiwa kupata goli. Na hii ndio dabi ya kwanza duniani katika dabi zote. Nisikilize, nakupa takwimu, tafuta dabi ambayo wamefungwa watu goli la sekunde ya kwanza. Sekunde sio dakika. Zingatia sekunde.
Sio Godi rekebisha, ile ilikuwa ni sekunde ya 48.
Mbona unazidi kupunguza?
Sekunde kwani dakika imeingia?
Wewe umeangalia replay
41.
Ndio
nini?
Mimi nakwambia Borussia
hajaingia dakika lakini
Sekunde ya kwanza.
Dortmund nakupa sasa. Borussia Dortmund dhidi ya Bayern Munich. Ashai kufunga goli sekunde ya 32.
Sasa si ya kwanza.
Wewe bado wewe. We sekunde ya kwanza wewe utakuwa mpira.
Sasa si sekunde ya kwanza. Wewe duniani dabi
Kwa wanawake.
Wewe sio mpira huo.
sasa kwani zimepigwa pasi ngapi kaka?
Huo uongo.
Pasi ya kwanza, ya pili, kona, goli.
Huo uongo. Yaani sekunde tu, yani maana yule anayeshika mpira tu na kuanzisha tayari sekunde imeisha.
Sasa wewe zile sio sekunde.
Sasa ile inaenda kufungwa goli pale. Wewe kaanza kapiga golini.
Kabla ya sekunde kuna vidude vinatembea vya haraka haraka ndio vilivyokuchanganya wewe. Ni kweli Kolo akifungwa anavurugwa.
Yaani kweli Malalamiko FC wana hatari sana.
Ile sikiliza, sekunde kabla, nenda kwenye stopwatch pale, kaangalie kabla ya sekunde kufika kuna vidude vinakimbia kimbia vingi vingi ndio vile.
Yaani mnalalamika mpaka kwenye vyombo vya habari.
Yaani wewe umefungwa sekunde ya kwanza hivi, wewe mwekee aone. Kabla ya sekunde,
Anajitolea kumuonyesha stopwatch.
Mimi nakwambia kwamba bado tushawishi.
kabla ya dakika kuna vidude vinatembea. Ndio dabi ya kwanza duniani. Kolo ameaibika, anafungwa sekunde ya kwanza.
Badilisha, sema dabi upande wa wanawake. Badilisha kabisa hapo.
Hii hapa, angalia kabla ya sekunde, kabla ya sekunde hiyo, sekunde hizi hapa, kabla ya sekunde hizo unaziona hizi zinazokimbia kimbia.
Sekunde kwa. Sekunde ngapi? Sekunde ziko wapi? Ziko wapi?
Hizo ndio zimekuvuruga.
Huyu zimemvuruga kweli.
Bwana, wananchi leo tumeshinda.
Huyu zimemvuruga.
Yanga Princess tunashauri kutoka kwenye benchi la ufundi na viongozi wa Yanga Princess, ukizingatia rais wa timu ya wanawake Kibwana Matokeo, umefanya kazi kubwa, uvumilivu umekulipa.
Leo mmechinja
Tumevumilia na mashabiki wa Yanga
baada ya mechi 11.
Baada ya mechi 11 wamevumilia.
sisi ni wavumilivu.
Usema kweli wamevumilia.
Na sasa sikiliza nikwambie, sisi tumetengeneza timu kabla ya hawa.
Malalamiko FC wamevumilia mechi 11.
Hawa ni wezi tu, wachezaji wapita pita nao. Tumetengeneza timu sisi, mjumbe wa kamati tendaji Lema unamjua? Unamjua? Tumetengeneza timu miaka hiyo. Huyu Edna Lema unayemuona alikuwa anacheza timu ya Baobao. Sisi tumetengeneza timu ya wanawake Yanga Princess pale.
Mpaka leo bado wanaendelea kutengeneza.
Wanakuja wanaiba wachezaji wanaondoka. Na ni kwa sababu tuna hisani ya kwamba tunataka wachezaji wa wanawake waende mbele zaidi. Kama umeona tumeondoa hapa, tumeuza Clara Luvanga, si ndio? Yuko timu moja na Cristiano Ronaldo. Nyinyi mnaye.
Aisha Masaka, Blessing.
Aisha Masaka anacheza nani Uingereza, anacheza Brighton.
Brighton kaka.
Umeona? Anacheza Brighton.
Brighton.
Hawa waulize mchezaji wao anacheza wapi? Si umeelewa? Sisi
Opa Clement yupo wapi?
alienda akarudi.
tulichokifanya sisi ni ihsani, lakini kama tungesema tunakomaa na wachezaji, Hapa hamna timu ya wanawake ambayo ingetia mguu kwa timu ya Yanga.
Yule namba samawati.
Lakini kwa sasa hivi ndio maana tunawaomba viongozi wa timu ya wanawake, safari hii hamna kuuza wachezaji.
Wamekomaa nao misimu mingapi mpaka wanaondoka? Wamekomaa na wachezaji wao waliowauza misimu mingapi?
Waacheni kwanza ili tuchukue kombe tutengeneze heshima kwa mabwana. Hatutaki tunge ndembo, maana leo ni pa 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 ndio tunataka kutengeneza hiyo heshima.
Hilo kombe mshai kuchukua
Hatutaki kero tena. Yale mambo tumeshazuia, mambo ya kuuza Aisha Masaka tayari, Clara Luvanga tayari. Na mchezaji yote mwenye ndoto ya kutoka kama kale kachezaji kao kadogodogo kale kastweka kao kale kanaitwa nani kale?
ambaye anakufunga kila siku, na wewe ndio ulosababisha hilo kuondoka.
Kale kastweka. Aisha Jafari. Kale leo akaja mnuka hajapiga shot on target hata moja kudadeki.
Aisha Mnuka alikuwepo.
Hatari.
Bwana Godi, shukrani, tukamalizane jambo letu.
Stopa hiyo.